Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Wetu mrudishe TRC.
Ndio sasa asifanye fujo huyu. Ndugu wanahabari, habari za mchana.
Bon après-midi, les journalistes.
Leo tumepata wageni kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Nous avons des visiteurs de la RDC,
Waziri mwenzangu wa uchukuzi
le ministre collègue des Transports
na mimi ni waziri wenu wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Tanzania.
et moi-même.
Tulikuwa kwenye mkutano Burundi.
Nous étions en réunion au Burundi.
Kama mnavyojua kwamba tumeanza kushirikiana Tanzania, Burundi na Demokrasia ya Kongo
Comme vous le savez, nous avons commencé à des discussions entre les trois pays.
ili tuweze kwa pamoja mradi mmoja tujenge reli ya SGR kama hii tuliyoanza kujenga Dar es Salaam, lakini kwa nchi tatu tunaianzia Uvinza kwenda Msongati kwenda mpaka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo,
Un chemin de fer qui va partir d'Uvinza, Musongati jusqu'à Kindu.
na tutaenda mpaka eneo linajulikana kama Kindu ambao ni ndani kabisa katikati ya Kongo kule kupeleka reli hii ya SGR.
Nous allons jusqu'à Kindu. Un chemin de fer comme celui que vous avez vu ici va arriver à Kindu.
Mkutano wa kwanza tulifanyia Kigoma,
Première réunion était à Kigoma,
mkutano wa pili tumefanyia Bujumbura,
deuxième réunion à Bujumbura,
na mkutano wa tatu tutafanya mwezi wa tatu mwishoni, tutaufanyia Lubumbashi.
et la troisième réunion sera à Lubumbashi au mois de mars.
Maendeleo yaliyofikiwa ni kama ifuatavyo.
Et le résultat de nos discussions, c'est comme ceci.
Kwa upande wa reli ya kutoka Uvinza kwenda Msongati, design zimekamilika.
Et les études pour Uvinza Musongati sont complètes.
Na design ile tulichanga fedha kati ya Tanzania na Burundi.
Et
Tumemlipa mhandisi mshauri, amekamilisha design.
les études ont été payées par les deux pays, la Tanzanie et le Burundi. On a payé le consultant.
Kwenye mkutano wa juzi Burundi na Kongo nao wamekubaliana wanachanga hela ya pamoja ili na wao waweze sasa kuingiza mshauri, mhandisi mshauri aanze kudesign kutoka Msongati kwenda Uvira kwenda mpaka Kindu.
Et le Burundi et la RDC se sont mis d'accord qu'ils vont mobiliser les fonds pour payer le consultant qui va faire les études de Musongati jusqu'à Kindu.
Sasa hivi mchakato huo unaendelea na tayari serikali mbili zimekubaliana kuchanga fedha ili tuweze kupata huyo mshauri atakayeanza kufanya kazi hiyo.
Les deux pays se sont mis ensemble pour recruter ce consultant 100 000 par
Tulichokubaliana, wakikamilisha na kule ambayo haitachukua muda mrefu. Sasa nchi tatu zitatafuta fedha kwa pamoja. Mradi huu utakuwa ni mradi mmoja wa kutoka Uvinza, Msongati kwenda mpaka Kongo.
Nous nous sommes mis d'accord que ce sera un projet unique.
Malengo yetu ni nini? Tunataka usafirishaji wa mizigo uwe na bei nafuu, na ndio maana pale Kigoma tumejenga bandari kavu ya Katosho.
Alors, l'objectif, c'est de réduire le coût de transport, comme à Kigoma, on construit un port sec à Katosho.
Kwa hiyo bandari ya Dar es Salaam itahamia Kigoma.
Le port de Dar es Salaam sera maintenant.
Mabehewa yakishushwa hapa yanabebwa na treni, clearance inakwenda kufanyika Katosho pale Kigoma. Kwa hiyo yakishafanyiwa clearance Kigoma, mtu wa Kongo ana namna mbili ya kuchukua mizigo yake. Anaweza akachukua akapita Bujumbura kwa sababu ni lami mpaka kwenye mpaka wa Kongo.
Alors, les conteneurs, ou bien il peut prendre le conteneur à Katosho par la route jusqu'à la frontière burundaise, congolaise.
Lakini pia anaweza akapakia mzigo kwenye meli, kwenye maji, akaenda mpaka Kalundu, Kalundu ambayo iko Uvira. Na kwa bahati nzuri juzi nimeenda kufika mpaka pale Kalundu Uvira.
La deuxième option, c'est de prendre le conteneur par le lac Tanganyika jusqu'à Kalundu. Et la bonne chance, j'ai été moi-même à Uvira, à Kalundu.
Kwa kufanya hivyo, ina maana gharama za kubeba mzigo zitapungua, kwa sababu itatoka kwenye maji baharini, inakuja kwenye reli, inaingia kwenye maji ziwa Tanganyika.
Alors, le coût de transport va certainement baisser parce que ça sera de la mer jusqu'ici, du chemin de fer et du transport lacustre.
Ili mwananchi wa Kongo, mwananchi wa Burundi, mwananchi wa Rwanda aweze kupata bidhaa kwa bei ambayo ni nafuu.
En fait, le coût de transport de la RDC, Rwanda,
Usafiri ndio una gharama zaidi kwenye
Usafiri mara nyingi unakuwa na gharama zaidi. Kwa mfano, ninaambiwa kwamba kulitoka container Dar es Salaam mpaka liende Lubumbashi inachukua dola 9,000. Maana yake nini? Tunataka tushushe hiyo bei ili bei iwe ndogo.
Le transport jusqu'à Lubumbashi, 9 000 dollars. Non, c'est pas possible. Il faut réduire le coût de transport.
Na mwezi huu, ndugu zangu wanahabari na Watanzania, tayari tumeshafanya mipango. Treni ya kwanza ya kutoka Lubumbashi ambayo itapita Zambia imebeba makontena kutoka Lubumbashi itaingia Dar es Salaam pale Tazara.
Alors,
Tutawaita ili mje kuiona. Yote hiyo ni katika kusafirisha, kupunguza gharama za usafirishaji.
nous nous préparons à lancer le transport par chemin de fer par train de marchandises de Lubumbashi jusqu'ici. On va vous inviter, vous les journalistes.
Baada ya mkutano ule, yeye mwenyewe alianza kunikaribisha nikaenda Uvira.
Il m'a invité à aller
Msiniogope, nimeshanawa maji mengi tu, hakuna wasiwasi. Kwa hiyo nimeenda nimekutana na Wakongo pale Uvira, tukaongea na wanajua Kiswahili vizuri.
J'ai rencontré les commerçants Uvira, ils parlent Swahili bien.
Na baada ya hapo na mimi nikasema ndugu yangu sikuachi. Tumetoka jana Bujumbura, tumekuja kwa gari saa 11 tumeingia nani pale nani Manyovu.
Manyovu Muhira.
Lakini tungeweza tukatumia masaa 5 ile kwa sababu tulipita Msongati, lile eneo ambalo Burundi watachimba madini.
On a quitté Bujumbura et on est arrivé à Kigoma. Mais on a pris un peu 5 heures parce qu'on était passé par Musongati, là où le Burundi va extraire les minerais de nickel.
Tumelala Kigoma, tumepanda ndege, lakini tulikuwa tumekubaliana kwamba lazima kazi ya kwanza tuangalie reli, na nishukuru reli ameiona, na nimemwambia tunajenga kwa kodi za Watanzania, hatujakopa.
Ah, je lui ai dit qu'à notre descente d'avion, on va visiter le chemin de fer. Je suis content qu'il ait vu le chemin de fer. Et je lui ai dit que jusqu'à présent, aucun prêt, on utilise nos fonds.
Tanzania, Burundi na Kongo sio masikini.
La Tanzanie, le Burundi et le Congo ne sont pas pauvres.
Sasa tunajipanga, tuwe na mipango yetu wenyewe, tutafute fedha sisi wenyewe, na ndiyo maana waziri mwenzangu amenihakikishia kwamba fedha kwa ajili ya feasibility study na detailed design kutoka Burundi kwenda Kindu watatoa wao wenyewe, na tayari zipo fedha.
Et je suis très content, mon collègue m'a annoncé que les études de faisabilité, les ressources pour les études de faisabilité du Burundi à la RDC, il a dit que les pays eux-mêmes vont faire leurs efforts.
ziara yake inafuata ile ya rais wake alikuja hapa.
Na ziara hii ndugu zangu ni maelekezo. Mnakumbuka wakati wa mkutano wa SADC pale ambapo Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa SADC. Wakati huo Rais wa Burundi na Rais wa Kongo Mheshimiwa Tshisekedi walikubaliana kwamba wawe na mradi wa pamoja. Kwa hiyo sisi mawaziri ndo sasa tunatekeleza maagizo ya wakuu wetu wa nchi watatu, upande wa Tanzania, upande wa Burundi na upande wa Kongo.
Lors du sommet du SADC, le président en exercice, le président tanzanien, il s'est mis d'accord avec ses collègues.
Tshisekedi alikuja hapa bandarini.
Et nous, les ministres, nous sommes ici pour mettre en œuvre les directives de leurs excellences.
Na nyi wenyewe ni mashahidi, Rais Tshisekedi alikuja hapa na tulienda kuzunguka naye kwenye reli kule, na waziri amefanya hivyo hivyo, ameenda kuangalia ujenzi wa reli na amekuja hapa.
Ah, vous avez été témoin, son Excellence président Tshisekedi était ici, il a été visiter le chemin de fer, mais monsieur le ministre vient de faire la même chose.
Mheshimiwa Waziri, karibu sana Tanzania.
Je vous invite, Excellence, à Tanzanie.
Pigia makofi waziri.
Ok, merci.
Merci beaucoup.
Asante sana. Okay.
Inasema français, hein? Swahili inasema
Ataongea Kifaransa, nitatafsiri, nitajaribu.
Alors, je dis d'abord merci à mon collègue, le ministre des Infrastructures et des Transports.
Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi Tanzania.
Je dis merci au secrétaire général qui nous a accueillis ici.
Nashukuru mamlaka ya bandari Tanzania TPA wametupokea hapa.
Tel que les collègues ont dit, nous étions à Bujumbura.
Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, tulikuwa Bujumbura.
Nous étions en conseil concernant le chemin de fer.
Tulikuwa na kikao kwa ile mradi wa railway
Et le chemin de fer, c'est un projet qui va relier trois pays.
itakayounganisha nchi tatu.
Comme vous le saviez, la République démocratique du Congo, c'est un grand pays comme la Tanzanie,
Kama mnavyojua, DRC ni nchi kubwa kama ilivyo Tanzania.
avec 85 millions d'habitants.
Tuna watu karibu milioni 85.
Après les élections de 2019,
Baada ya uchaguzi wa mwaka 2019
nous avions eu un nouveau président qui était à l'opposition, qui est passé chef de l'État.
Et un autre qui a fait la remise et reprise avec l'autre.
Tulikuwa na uchaguzi na tukapata rais mpya kwa halisi, kwa amani.
Pour justifier qu'il y a la stabilité politique en République démocratique du Congo.
Yaani kule DRC kuna political stability now.
Après la réunion de Bujumbura, on était obligé de visiter les travaux qui ont été déjà faits au niveau de la Tanzanie, notamment et à Kitega,
Burundi.
à Kigoma et à Dar es Salaam.
Tulipomaliza mkutano Burundi, tukaona ni vizuri tufike hapa Tanzania tuone kinachofanyika pale Kigoma na hapa Dar es Salaam.
Dar es Salaam, je vis la construction des chemins de fer, c'est vraiment exceptionnel.
Niona mradi wa railway ni kabisa kitu cha kufurahia.
Je viens de visiter le port de Dar es Salaam, c'est pour la toute première fois, c'est grandiose.
Nimeshaona hii bandari ya Dar es Salaam ni mara yangu ya kwanza, yani kabisa ni kitu cha kujivunia.
Et je voudrais rassurer le secrétaire général qu'avec la construction des chemins de fer, il y aura plus de marchés des Congolais qui seront ici.
Nataka nihakikishie mamlaka ya bandari tutakapomaliza huu mradi wa railway, biashara itakuwa nyingi hapa bandarini.
Parce qu'il y en a d'autres marchandises qui vont prendre les lacs Tanganyika et il y en a d'autres le chemin de fer jusqu'à Kindu et Lubumbashi.
Kwa sababu mzigo wengine utapitia ziwa Tanganyika, wengine utapitia hiyo railway mpaka Kindu DRC.
Nous représentons tel que nous sommes là, nos gouvernements, notamment la Tanzanie et la RDC, moyennant l'autorisation de deux présidents qui se sont vus ensemble. Ils ont visité le chemin de fer, qui se sont engagés de pouvoir se mettre d'accord pour construire les trois pays avec un chemin de fer.
Kama mimi hapa na mwenzangu Mheshimiwa Waziri tunawakilisha nchi zetu, marais zetu walivyokubaliana ya kwamba ni vizuri wajenge hiyo reli itakayounganisha hizo nchi tatu.
Waziri wawili, waziri wetu wa uchukuzi, ujenzi, uchukuzi na mawasiliano hapa kwetu Tanzania, lakini vile vile kutoka DRC Congo kwa kutembelea bandari, lakini vile vile kutembelea TRC na kuona ujenzi wa standard gauge unavyoendelea. Lakini kama walivyozungumza waheshimiwa mawaziri wote wawili, ujenzi wa reli kama sasa tunaanzia hapa kwenda Mwanza, kama tumeshaanza tayari phase mbili za mwanzo kutoka hapa mpaka Morogoro, Morogoro Makutupora, lakini tutaendelea mpaka Mwanza, lakini vile kutoka Tabora kwenda Kigoma, na kutoka Uvinza kunaenda Kigoma kuna tawi sasa ambao tunaenda Msongati, na kutoka Msongati tunaingia Burundi, Burundi tunaenda mpaka Kongo. Kwa hiyo ni ndio huo maana umoja unaoona kwamba reli hii tutafika mpaka Kongo, na kazi kubwa kama lengo kubwa ni kusafirisha mizigo ya Kongo kupitia reli yetu ya kati ambayo ni standard gauge, ambao unajua katika kwa maana ya mzigo mingi wa Kongo anapitishia reli bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tukiimarisha na reli, kwa maana usafiri wa reli, maana yake hata gharama zitashuka sana kwa nchi ya Burundi, gharama za usafirishaji au gharama ya vitu katika kusafirisha bidhaa zao. Kwa hiyo ndio lengo kubwa na ina maana kubwa sana kwa maana ya hizi nchi ambazo tunapakana nazo. Na pengine nisisahau kwamba haya yalikuwa ni maagizo ya waheshimiwa marais, rais wa Kongo. Na mnajua kuna wakati fulani alikuja akatembelea na yeye kama alivyofanya mheshimiwa waziri aliyekuja sasa hivi, alikuja bandarini akaja vile kwenye ujenzi wa standard gauge kutembelea. Lakini kwa ni maagizo na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwamba tuanze sasa kushughulika na hii reli ya kutoka Uvinza kwenda Burundi, then Burundi tunaingia Kongo.
Ndugu zangu waandishi wa habari, kama mlivyomsikia waziri wetu wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, na baadaye waziri wa uchukuzi wa DRC nzima kwa maana ya Kinshasa, kwa sababu wakati wa nyuma tuliwahi kuona wale mawaziri wa majimbo province za Katanga kule Lubumbashi, ya Tanganyika na Kivu Kaskazini kwa maana ya Goma na Kivu Kusini kwa maana ya Bukavu, wote wamewahi kufika hapa. Lakini leo mawaziri hao wawili mliowaona, na kama walivyosema katika maelezo yao tukiwa pale kwenye bandari, kwa kweli imekuwa furaha kubwa Kwa sababu baada ya ziara ya Mheshimiwa Rais Tshisekedi mwenyewe ambaye aliweza kuona hali ilivyo, sasa leo ameweza kumtuma Mheshimiwa waziri wake Didier ambaye amejionea na kushuhudia. Sasa mtu anaweza kuuliza inasaidia nini? Kama mnavyoona kampeni tunazofanya za kimasoko, na kwa sababu sasa hivi kwa sehemu kubwa biashara ya bandari ina ushindani tofauti na miaka ile labda 60 na 70, basi inakuwa ni vizuri zile nchi jirani zinapokuwa viongozi wale wamekuja wamepata picha, basi ni rahisi kuwajulisha wananchi wa eneo la huko nini kinafanyika kwenye bandari zetu, na zile faida wanakuwa wamezishuhudia mbashara kabisa wakiwepo wenyewe. Tuliona baada ya ziara ya Mheshimiwa Tshisekedi tayari ziko meli ambazo zinatengenezwa kule DRC ambazo zitasaidia usafiri katika ziwa Tanganyika. Sasa hiyo ina maana ziara ile sasa ikiungwa mkono na hii zinatusaidia sasa kuongeza vyombo kama hivyo, lakini kuweza kuwashawishi wafanyabiashara, na wakati mwingine kwa sababu na serikali zenyewe zinaagiza bidhaa, basi serikali za nchi zile zinakuwa zinaagiza bidhaa zake kupitia bandari ya Dar es Salaam kwa ule ushuhuda ambao wameona ana kwa ana.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.